Tuanze mstari wa 2.
Ji machon noyudo puoch nikech yie mane gin go. Kuom yie wang'eyo ni wach nowuok e dho Nyasaye ma nochweyo gik moko duto manie polo gi manie piny. Ne owuok kuom gik ma onge.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Agone Nyasachwa erokamano
Ninashukuru Mungu wetu
momiyo asomo wach mondiki.
ambaye amefanya nisome neno ambalo limeandikwa.
Kendo kanisa Nyasaye mondo ogwedhu.
Tena kanisa, Mungu awabariki.
Biro ka en hono.
Kuja kwenu hapa ni miujiza.
Nikech Nyasaye ka ng'ato dwa romogo,
Manake mtu akitaka kukutana na Mungu,
en emowuok e dier ogandani.
yeye ndiye anatoka kwa umati.
Kendo aneno ka Nyasaye okelou ka.
Nimeona kama Mungu amewaleta hapa.
To Nyasaye ni kod wach.
Mungu ako na neno.
Kendo ang' nowuo kod ng'ato ka ng'ato.
Tena ataongea na kila mmoja.
Nikech wach Nyasaye en adiera.
Manake neno la Mungu ni kweli.
En gima ka ng'ato odong' go to ok ofel.
Ni kitu ambayo mtu akibaki nayo hakwami.
Nikech owuotho kod yie mang'ongo.
Manake anatembea na imani kubwa.
Muma wacho ni ka ng'ato onge yie ok nyal moro Nyasaye.
Biblia linasema mtu ambayo hana imani hawezi mfurahisha Mungu.
Ma kata wawuoth kodi tionge yie.
Hata kama tutembee na wewe na hauna imani.
Ng'ato onego bed kod yie to rito.
Mtu anapaswa kuwa na imani na analinda imani.
Ema emomiyo asomo wach mondik e Jo-Hibrania.
Ndio maana nimesoma neno ambalo limeandikwa katika kitabu cha Waebrania.
Ni joma chon nobedo Nyasaye nobedo mamor kodgi.
Maanake watu wa kitambo Mungu alifurahi nao kwa sababu ya imani ambayo walikuwa nayo.
Nikech yie mane gin godo. To yieno ema nomiyo gik ma onge nobetie.
Na kwa kupitia imani yale vitu haikuwepo ilikuwepo.
Ma emomiyo kawuono chokane yie matin.
Ndio maana asubuhi ya leo kusanya imani.
Marom gi koth karadali.
Imani kidogo ambayo inafanana na mbegu ya karadali,
Minyalo muomogo lweny mantie nyimi.
ambayo unaweza pita nayo vita ambayo iko mbele yako.
Nitie weche moko ma samoro nyalo juki nikech yie mionge go.
Kuna maneno ambayo yanaweza kukupata kwa sababu ya imani ambayo hauna.
To ka ng'ato wuotho kod Nyasaye,
Na kama mtu anatembea na Mungu, lazima awe na imani.
to nyaka obed kod yie. Kendo yie mare nyalo moro Nyasaye.
Imani yake inamfurahisha Mungu.
Gimomiyo Noa nowuotho kod Nyasaye,
Kwa nini Noa alitembea na Mungu?
nikech ne oyie kuom Nyasaye.
Kwa sababu aliamini kwa Mungu.
Ang'o momiyo Joshua nowuotho gi Nyasaye?
Kwa nini Yoshua alitembea na Mungu?
Yie mane en go nomiyo moro Nyasaye.
Imani ambayo alikuwa nayo ilimfurahisha Mungu.
Enoka nowuotho gi Nyasaye,
Enoka alitembea na Mungu.
to yie mare nomoro Nyasaye.
Imani yake ilimfurahisha Mungu,
Nyaka wuonwa miluongo ni Ibrahim Katera,
ambayo baba yetu ambaye anaitwa Ibrahimu wa Tera, yeye pia alimfurahisha Mungu.
en be nomoro Nyasaye. Emomiyo nowuok mondo mi odhi kama Nyasaye nowacho.
Ndio maana alitoka akaenda mahali Mungu alimwambia.
Ni ok omino wach kama odhiye.
Hakukataa kwenda mahali aliambiwa.
Emomiyo Muma wacho ni joma chon nomoro Nyasaye.
Ndio maana Biblia inasema watu wa kitambo walimfurahisha Mungu.
Tiende ka ng'ato wuotho kod warruok,
Inamaanisha mtu akitembea na wokovu,
warruok ng'ato onego odong' godo.
mtu anapaswa kubaki na wokovu.
Ma kata lweny biro, lweny chal nade.
Hata kama vita imekuja ama vita inakanafanaje.
Tiwacho ni adwa nawuoth kod gima nayudo.
Unasema nataka kutembea na kile nilichopokea.
En gima ng'ato go nengo mare.
Ni kitu ambacho mtu anakadiria gharama yake.
Nitie gik madongo ma warruok ema kelo.
Kuna mambo makubwa ambayo wokovu ndio italeta.
Wan kod gima oyombo ng'ato.
Kuna kitu ambayo imeenda mbali na mtu.
Ma ng'ato manyo ka gima omanyo le.
Ni kana kwamba mtu anatafuta mnyama.
To owacho ni adwa nawuoth kod Nyasaye.
Nasema ninataka kutembea na Mungu,
Mondo gima ne onge dalawa koro ajuki.
ambapo kila ambayo haikuwa kwetu nipate kuipata.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Tiende ka ng'ato wuotho gi Nyasaye,
Inamaanisha mtu akitembea na Mungu lazima awe mtu ako na imani.
nyaka obed ng'ama nigi yie. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech wach manoluongwa ne,
Neno tuliloitwa vita iko ndani yake.
lweny nitiere. To odwaro ng'ama dhi mabor.
Inataka mtu ambaye anaenda mbali, hataki yule ambaye anaona karibu.
Ok odwar ng'ama neno machiegni. Nikech wach manoluongwa ne,
Neno tuliloitwa, hakuna mwiba hapa mbele.
nitiere kuthe mbele kanyo. Tidwa donjo, idwa dhi nade ka yie onge.
Utapita vipi pasipokuwa na imani?
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wach Nyasaye chalo span
Neno la Mungu ni kama spaki ambayo itashika chuma.
manyalo mako chuma. To wacho ni adwa nawuoth gi warruok.
Nasema ninataka kutembea na wokovu, hata kama sina kitu mkononi.
Ma kata lweta ni nono. To wacho ni abiro
Nataka niende, sitaki kuangalia nyuma.
Ok adwa ng'iyo chien. Nikech joma ng'iyo chien
Wanaoangalia nyuma hao hawaendi mbali.
gin ok gidhi mabor. Joma dhi mabor en ng'ama ng'iyo mbele.
Yule ambaye anaenda mbali anatazama mbele.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech odwa ni odhi mbele.
Kwa sababu anataka kwenda mbele.
Ka ng'ato nigi yie,
Kama mtu ako na imani,
omera yie en gima ratego.
Imani ni kitu mzito.
Ang'o momiyo Enoka nowuotho gi Nyasaye?
Kwa nini Enoch alitembea na Mungu?
Ma ok okalo gimiluongo ni tho.
Hakupitia kifo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech nowuon nong'e Nyasaye ma en go.
Manake alijua Mungu ambayo ako naye.
Haleluya.
Haleluya.
Ka yie onge,
Kama hakuna imani, hata utembee na pamoja nasi, utaiacha ili neno, manake hautaona faida.
ma kata iwuoth kodwa, ibiro golo gini piny. Nikech onge ohala iye. To ka ng'ato nigi yie,
Kama mtu amepata imani, kunayo faida.
ohala nitie. Ng'ama oyudo wach Nyasaye oyudo ohala.
Yule amepokea neno la Mungu ako na faida.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech wuodhni odwaro dhako moro
Manake hii safari inataka mwanamke fulani ambayo ametahadhari katika mawazo yake.
mochich e parone. Owacho ni gini koro ok awuoth kod umati mang'eny.
Sitatembea na umati,
Nikech gini adwa nawuoth go kenda.
nataka nitembee nayo peke yangu.
An ema noluonga.
Mimi ndio niliitwa.
Kendo dichuo nyalo wacho ni an ema noluonga.
Mume anaweza sema ni mimi niliitwa,
An ema noluonga mondo mi achung' e gap.
mimi ndo niliitwa nisimame katika pengo.
E dalawa kama nonyuola.
Kwa boma letu Malei nilizaliwa.
Gik manolalna abro juko.
Yale yalinipotelea nitapata, hata kama masomo yalinimpenda mbali.
Kata somo noyomba. To abro juko nyithinda biro somo.
Watoto wangu watasoma.
Nikech owuoyo ka ng'ama neno mbele.
Anaongea manake anaona mbele.
Haleluya.
Haleluya.
Wuoyo ka ng'ama neno mbele.
Anaongea kama mwenye anaona mbele.
Ka ng'ato dwaro warruok,
Kama mtu anahitaji wokovu,
to wacho ni Nyasaye the first thing nyaka bed gi yie.
Ya kwanza lazima niwe na imani.
Nikech yie mikawogo gik moyombo ng'ato.
Manake imani ndio mnachukua kitu ambayo imekukimbilia.
Kendo warruok mikawogo gik mane otamore.
Wokovu pia inanyakuliwa vitu ambavyo vitu zilikataa.
Nikech wan gi miere matek.
Tuko na maboma magumu,
Kendo miere mok oyie kod ng'ato.
maboma ambayo haijakubaliana na mtu, wanatazamiwa lakini hayapatikani.
Imanyogi to ok yudi. Tiwacho ni gima adwa kawogo gini.
Anasema kitu ambayo nitanyakua nayo, ninataka kuomba Mungu ili Mungu apate kuniinukia.
Adwa nalam Nyasaye. Mondo Nyasaye nowana malo. Omera ka Nyasaye owane ng'ato malo,
Kama Mungu ameinukia mtu, hata kama ni boma ambayo imekauka, anasema nitapata, manake nimebeba imani kubwa.
ma kata obed dala motwo, wacho ni abiro juko. Nikech ating'o yie mang'ongo. Ka ng'ato onge yie ok nyal moro Nyasaye.
Pasipokuwa na imani huwezi mfurahisha Mungu.
Shadrach gini nomoro Nyasaye.
Akina Shadrach walimfurahisha Mungu, hawakuchomwa na moto, waliona Mungu ambao walikuwa pamoja naye.
Ok ne gineno mach. Ne gineno Nyasaye ma gin go. Haleluya.
Haleluya.
Ne ok gineno mach mochwak nyadibiriyo.
Hawakuona moto ambao walipikiwa mara saba.
Wan gi joma ng'eny ma koneno lweny, oneno lweny to ok one Nyasaye.
Tuko na watu wengi wakiona vita, anaona vita lakini hamuoni Mungu.
Kendo wan gi joma neno tuoche
Tuko na watu wanaona magonjwa
to ok one Nyasaye manyalo change.
lakini haoni Mungu ambaye anaweza mponya.
Ji mang'eny ng'iyo jowetegi,
Watu wengi wanaona wengine
joma yanyogi, joma wuoyo kuomgi.
wanaowatusi na wanaoongea juu yao.
Ne ter wang'i mondo ine.
Hebu inua macho yako utazame, uone Mungu aliyekuita.
Ine Nyasaye manoluongi. Haleluya.
Haleluya. Hey.
Mondo ine Nyasaye manoluongi.
Uone Mungu aliyekuita.
Ni kata uwere gen gir ariwra.
Hata kama hii wokovu si ya kuungana,
Inyalo riwri gi ng'ato manosebaro.
unaweza ungana na mtu aliyepotea kitambo, ako katika njia panda anaenda, utawachana na yeye.
En e junction odhi. Uweru kode. En odok e kong'o.
Yeye amerudi katika ulevi.
Kendo wan gi ng'ama nyalo dok adoka e ogandagi.
Tuko na watu ambao watarudi katika umati wao.
Haleluya.
Haleluya.
Ma kata idhi kode,
Hata kama unaenda pamoja na yeye,
ubiro weru kode, en e osebaro en e stage.
utawachana naye, ako katika kutoka.
Haleluya.
Haleluya.
To ng'ama owuok e wi chonge,
Na yule anatembea katika magoti,
owacho ni adwa loso warruok.
anasema nataka kutengeneza wokovu, nataka nitembee nidumu,
Kendo adwa nawuoth aming'a. Ok adhi baro kaka jomoko nobaro.
asitaenda kando jinsi wengine wameenda kando.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech ji nobaro.
Manake watu walienda kando.
Kawuono ji obaro ma ok gine warruok manowaro.
Leo watu wameenda kando, hawaoni wokovu uliyowaokoa.
Kawuono ok gine.
Leo hawaoni tena, hawaoni faida kwa hili neno
Faida ok gine gini.
Iminyalo yudo ka ng'ato dok adok e piny.
Unapata mtu amerudi katika ulimwengu tena, amerudi kwa dhambi aliyekuwa akitenda tena.
Kendo dok adok e richo mane otimo. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech nodok e ogandagi.
Kwa sababu alirudi kwa umati wao,
Nokwere mondo kik owuoth goganda moko.
alikatazwa asitembee na umati mwingine.
To wan goganda manyalo tamo ng'ato yudo warruok.
Tuko na umati ambao inaweza zuia mtu kupokea wokovu.
En oywayi oduoki chien.
Yeye anakuvuta kirejesha nyuma, badala uende mbele na kurudisha nyuma.
Kar idhi mbele en oduoki chien. Ng'ama nigi yie ng'ano neno mabor.
Yule kuna imani anaona mbali, anasema ninaona mbali, tena mahali naenda naenda mbali.
Owacho na neno mabor. Kendo kama adhiye adhi mabor. Nikech ng'ama osebaro neno machiegni.
Yule amepotea anaona karibu.
Haleluya.
Haleluya.
To ka ng'ato oting'o wach manwayudo,
Kama mtu amebeba neno tuliyopokea, hata kama hakukusoma, hata kama sikuenda shule vizuri,
ma kata ne ok osomo, wacho ni kata ne ok adhi sikul, to ang'eyo gimoro amora manomiyo Nyasaye nomaka.
najua kuna sababu Mungu alinishika.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech dalawe ma samoro warruok ok nodonjo,
Manake boma letu pengine hakukuwa na wokovu, na wewe ndio umeokolewa kwa hilo boma.
to in ema owari e dalano. Kendo in nyako mowar e dalano.
Wewe ni msichana ambaye umeokolewa kwa hilo boma, ama wewe ni mume ambaye ameokolewa kwa hilo boma.
Kata in dichuo mowar e dalano. E dalano be nitie chike moko.
Hilo boma liko na sheria mengine, sheria ya kurudi katika chai.
Chike mag dok e chae. To in ema iyudo warruok e dalano.
Wewe ndio umepokea wokovu kwa hilo boma, ili wasikubadilishe, lazima ujihadhari.
Mondo kik giloki, nyaka ibed motang'. Haleluya!
Haleluya, lazima uadhari.
Nyaka ibed motang'. Nikech piny loko ji kawuono.
Maanake ulimwengu inabadilisha watu leo, tena ulimwengu imebadilisha watu.
Kendo piny oseloko ji ma yie mane ng'ato wuok e wi chonge
Imani ambayo mtu alitoka nayo kwa magoti leo imeharibika.
kawuono okethore. Gimichiko go yie okethore.
Akili ya kuelekeza wokovu imepotea.
Kawuono ng'ato kwang'o akwang'a.
Mtu anatembea tu akikugaigaba mahali upepo inampeleka.
Tek ni kama yamo tere. Haleluya!
Haleluya,
Kama yamo tere.
mahali upepo inampeleka.
Wan gi joma kwang'o akwang'a.
Hatuko na watu ambao wanatembea tu wamepeleka, ni kana kwamba wokovu hawakuipokea.
Ka gima warruok ok ne giyudo. To warruok to en adiera.
Na wokovu ni kweli, hata kama hukusoma, hata kama hauna mali, hata gari halikuingia kwenyu, wokovu ndio unafuta nao vita.
Ma kata ne ok isomo. Ma kata ionge mwandu. Ma kata gari nokodonjo dalau. Jo warruok emiyombo go lweny. Iwacho nadwa mako gi lweta.
Nasema nataka kuishika na mkono,
Nikech ng'ama ting'o en ng'ama oloyo piny.
manake yule amepata wokovu ameshinda ulimwengu.
Ng'ama oloyo piny ng'ama odak e iyi.
Yule ameshinda ulimwengu ameishi kwa imani.
Haleluya!
Haleluya.
Kendo yie momuko gik motegno
Imani inabomoa yale yamekuwa magumu ambayo yamesimama, inafunguliwa na imani.
mochiegi iyawo ga ayawa. Wacho ni an dhako to an ang'eyo ng'ama ting'o.
Anasema mimi mwanamke najua yule ambaye nimembeba.
Ing'e ni dala moro nitie ng'ama nyalo wuoyo
Umejua boma fulani kuna mtu anaweza ongea, hata kama mganga alikataa kwamba bahati yangu sitapata.
ni kata juoga notamore ni hapa to ok ayudi. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To wacho ni ng'ama ni iya
Anasema yule ako ndani yangu ni yule ameshinda ulimwengu,
en ng'ama oloyo piny. To ng'ama oloyo piny en ng'ama moloyo richo.
na yule ambaye ameshinda ulimwengu ameshinda dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Kich idwa ni iwuoth gi warruok maliw
Unataka kutembea na wokovu takatifu ambayo haina mchezo, tena haina ukora, tena haina hongo.
maonge mila kendo maonge okora moro kendo onge mibadhi. Iwacho ni adwa wuotho gi Nyasaye.
Nataka kutembea na wokovu kama Eliya alitembea na Mungu akasimamisha mvua, na imani aliyokuwa nayo ilifanya akasimama mvua ameshuka.
Ka Elija nowuotho gi Nyasaye motamiyo koth ok ochwe, to yie mane en go nomiyo chungo koth. Nyaka en ema nowacho mondo koth ochwe.
Mpaka yeye tena alisema tena mvua inyeshe.
Ni nini unaogopa?
Nikech ng'ato kaluor,
Manake mtu akiwa na uoga, Mungu afurahishi na yule amemwoga.
Nyasaye ok mor gi ng'ama oluor. Nyasaye dwaro ng'ama dhi.
Mungu anataka yule anaenda.
Yie momiyo
Imani ndiyo imefanya Enoch alienda mbinguni.
Enoka nodhi e polo. Yie manomiyo Jeriko nolwar.
Imani ndiyo ilifanya Jeriko ilianguka.
Yie manomiyo joma ne onge nyithindo
Imani ndiyo ilifanya wale hawakuwa na watoto
nobedo momako ich monyuol.
walipata ujauzito wakazaa.
Joma ne iyanyo ni wagumbini.
Wale ambao walitusiwa kwamba ni tasa, imani ndio ilifanya
Yie manomiyo miere manonimo e chuodho,
maboma ambayo yalididimia katika matope, Jehova aliyainua.
Jehova nogolo piny ma joma ne kwecho
Wale ambao walikuwa na omba omba, leo hao ndio wanaombwa.
kawuono gin ema ikwayogi. Haleluya!
Haleluya!
Nikech ne ginyono kamoro.
Kwa sababu walikanyaga mahali boma ambayo taa haikuwa, leo taa inawaka.
Dala mane taya ok liele, kawuono taya liele. Inyalo ne ka nyathi kich moro
Unaona kama yatima fulani anaendesha gari akiingia kwa hilo boma, boma ambayo ilikuwa imedidimia.
riembo gari kendo donjo dalano. Wacho ni dala mane usenimo dala. Omera wan gi Nyasaye.
Hatuja tuko na Mungu, uone imani imekushinda.
Ok ine ka yie motami. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Ok ine ka yie motami.
Ona jinsi imani imekushinda.
Ka in ikawo yie kata matin,
Kama utakuwa na imani hata kidogo, useme kwamba ninataka kuomba Mungu, ninataka kumtumikia Mungu, nataka nifuate neno la Mungu, nataka nitembee kamilifu mbele za Mungu.
tiwacho ni adwa lamo Nyasaye. Wacho ni adwa tiyo ne Nyasaye. Adwa naluw wach Nyasaye. Kendo adwa nawuoth kod abidha. Nikech ng'ama wuotho gi wach Nyasaye abidha,
Anayetembea na neno la Mungu vizuri, hata kama dunia imekuacha, yule atanishika mkono.
kata piny ogoli, wacho ni ng'ama nomako lweta, ojadiera ok obi wuonda.
Ni mwaminifu hata nidanganya.
Kawuono ema in e piny,
Leo ndio uko chini, Mungu atakuinua.
kiny Nyasaye noting'i malo. Kawuono ema ji nyieri, kiny Nyasaye ji nowach niya, jali nomanyo ang'o?
Leo ndio watu wanakucheka, kesho watu watasema huyu mtu alitafuta nini?
Nikech niyie mondo iwuoth gi Nyasaye.
Manake ulikubali kutembea na Mungu.
Ka ng'ato nigi yie, onyalo dhi mabor.
Kama mtu ako na imani, anaweza enda mbali.
Haleluya!
Haleluya.
Ka ng'ato nigi yie, kata odek, biro yudore.
Kama mtu ako na imani, hata kama imechelewa, itapatikana.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
We bedo gi kiawa.
Wacha kuwa na tashwishi ati nimetembea kwa muda mrefu, nimetembea miaka 20, sijapata faida kwake.
Ni asewuotho wuoth mang'eny. Asewuotho higni 20. To pok ayudo ohala e iye. Be ing'eyo Ibrahim?
Je, unajua Ibrahimu?
Ka Ibrahim orito higni,
Ibrahimu alipongoja kwa miaka mingi,
ka Nyasaye dwoke higni ma osedhi, ji adi manowuoyo?
Mungu akamrejesha. Wangapi waliongea?
Haleluya!
Haleluya.
To Ibrahim owuok awuoka.
Ibrahimu alitoka tu akasema, Mungu wewe ndio umesema.
To wacho ni Nyasaye, in emisewacho. Haleluya!
Haleluya.
In emisewacho.
Wewe ndio umesema.
Ing'e ni wan gi jomoko, kata wawuotho kodgi kama, nitie nengo mane ok gigoyo.
Tuko na watu wengine hata tunatembea pamoja, kuna gharama hawakupiga.
Wuodhni dwaro ng'ama ogo nengo.
Hii safari nataka yule ambaye alikadiria gharama, yule ambaye alitoka kwa umati wao.
Kendo ng'ama owuok e ogandani. Nikech wan gi joma pok owuok e ogandani.
Tuko na watu ambao hawajatoka kwa umati,
Wan gi joma pok owere e lwet Nyasaye.
bado hawajajiachilia kwa mikono ya Mungu.
Wang'isi kama ineno ibeteno.
Wacha nikwambie mahali umeketi hapo, Mungu anajua mahali uko.
Nyasaye ong'e kama intie. Nitie Nyasaye manopango gik mabeyo.
Kuna Mungu ako na mipango mazuri, na shetani pia atakuja
Ting'e ni jachien nyalo biro mawach ni ati ni ok kata iwacho.
anasema hata kama wanasema hiyo haiwezekani kwako, wanakudanganya, haiwezekani.
Omera ok nyalreni. Kendo wuonde wuonde ok nyalreni. Ni wacho ni Nyasaye, ni Nyasaye nyalo gwedho ng'ato.
Unasema ati Mungu anaweza bariki mtu, Hiyo haiwezekani.
Mano ok nyalreni. Haleluya.
Haleluya.
Wan gi joma wuotho gi Nyasaye.
Tuko na watu wanatembea na Mungu, wanasema kwamba haiwezekani.
To giwuotho ni ok nyalre. Kata chang ma jogi yalo no.
Hata uponyaji ambao wanasema iko, wanasema lakini haiwezekani.
Jogi yalo to ok nyalre. Omera nitie Nyasaye ma kobiro, obiro ne ng'ama oyie.
Nakwambia kuna Mungu ambayo akija anakuja kwa yule ameamini.
Kata warruok ikawo gi ng'ama oyie.
Wokovu inachukuliwa na yule ameamini.
Kata chang inyalo chang nikech ng'ato oyie.
Kuponye na uponye kwa sababu umeamini.
Muma wacho ni yie en ang'o?
Biblia inasema imani ni nini?
En bedo gadiera ni gik mikiyo
Ni kuwa kwa hakika na kile unatarajia ambao mtu hajapokea.
mapok ng'ato oyudo. Yie gima onge.
Imani ni kitu hakuna.
Yani gima onge.
Kitu hakuna.
Haleluya.
Haleluya.
Omera wawuoyo gima onge.
Tunaongea kwa kile hakuna.
Gima onge ma ng'ato manyo.
Kile hakuna na mtu anatafuta.
Kata omanyo amanya somo.
Anatafuta
Iwacho ni ot abiro chulo nade?
Nasema kwamba nitalipa kodi vipi?
Wan gi Nyasaye makelo fedha.
Tuko na Mungu ambaye analeta fedha.
Kendo wan gi Nyasaye manyalo ting'o ng'ato e promotion.
Tuko na Mungu ambaye anaweza inua mtu katika kiwango nyingine.
Kama intiere no Nyasaye ok oketi mondo igik kanyo.
Mahali huko Mungu hajasema ukuhamie hapo.
Nyasaye owacho ni mondo idhi mbele.
Anasema kwamba uende mbele, hata kama wengine nakurudisha nyuma.
Kata jomoko duoki chien. Nyasaye nitie ma jadhi gi ji.
Mungu yuko hapa anaenda na watu.
Musa owacho ne niya, ni Nyasaye kok idhi koda,
Musa anaambiwa, Mungu kama uendi pamoja nasi, Jehova niwache hapa.
Jehova weya ka. To timo singruok gi Nyasache.
Akafanya ahadi na Mungu.
Ong'e ni Nyasaye ma kodhi kod ng'ato,
Anajua Mungu ndiye akienda na mtu, hata kama ni vita nafanya mlima, anasema kweli nitaenda.
kata obed lweny machalo got, to wacho ni adier adwa dhi. Kata obed lweny machalo nam makwar,
Hata kama ni bahari, vita ambayo inafanya bahari ya Shamu, nasema nataka kwenda na Mungu.
wacho ni adwa dhi gi Nyasaye. Haleluya!
Haleluya.
In ing'e ni ineno Goliath.
Wewe unaona Goliathi, unaona Goliathi ya maufukara, anasema Goliath analeta vita, unadhani kwamba Mungu hayuko.
Ineno Goliath mar dhier. Goliath yara yara lweny. Paro ni Nyasaye onge. To Daudi to ne nigi yie.
Lakini Daudi alikuwa na imani, ameelekea mtu mkubwa.
Ochomo ng'at marabet. Sama koro Saulo to luor.
Wakati Sauli amepatwa na uoga, Sauli anasema,
Saulo wacho niya, ok ing'e ni ng'ani nochako lweny chon.
umejua huyu alianza vita kitambo, Goliath naye anaanza vita.
To Goliath to yaro ne lweny. Omera wan gi Nyasach jonabi.
Tuko na Mungu wa nabii ambaye akikujia mtu hata yale vitu hayako, yeye analeta.
Ma ka obiro ne ng'ato, kata gik maonge go, une okelo akela. Ok odewore ni obiro kelo higni adi.
Haijalishi itakuwa miaka ngapi, akile wanajua kwamba
Gima ne ging'e niya, ni Nyasaye miyo jogi gik moyie.
Mungu atasimama na wale anaamini.
Haleluya!
Haleluya.
Ma kata oselal.
Hata kama imepotea, tuko na Mungu na miungu.
Ing'e ni wan gi Nyasaye kod nyiseche. Kech mag Baal otamore duoko jo-Baal.
Miungu ya Baali wamekataa kujibu watu wa Baali, lakini Mungu wa mbingu
To Nyasaye mamalo oyik mondo oduok Elija.
amesimama anaongea na Elija.
Nikech Elija nigi yie.
Manake Elija ako na imani, ako na Elija kuleta moto.
En gi yie manyalo luongo mach. To wacho ni ati ni en Nyasaye maratego.
Sema Mungu mwenye nguvu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka ng'ato nigi Nyasaye, ng'ama nigi Nyasaye ok nyal lo.
Kama mtu ako na Mungu, yule ako na Mungu hawezi shindwa.
Haleluya!
Haleluya.
Ng'ama nigi Nyasaye wacho nachoko Nyasaye moro madwa dok go dala mano gik manolal.
Yule ako na Mungu, nasema ninatengeneza Mungu fulani ambao nataka kurudi nayo kwetu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata madwa neno go Nyasaye tija.
Ambao nataka kuona nayo Mungu kwa kazi yangu.
Nyasaye biro kelo ji mitiyo negi to kelo ni pesa.
Mungu ataleta watu ambao unafanyia kazi wanakupa pesa.
Haleluya!
Haleluya.
Nyasaye biro kelo kata kama itiyeno mi samoro irito promotion
Mungu ataleta hata mahali unafanya kazi, unaona kiwango cha juu, unataka uende mbele.
kendo idwaro ni mondo idhi mbele to nitiere weche momoko.
Kuna maneno ambayo yamekwama, inahitaji imani.
Omera dwaro yie. Wach unadwa loso Nyasaye.
Nataka kutengeneza Mungu.
Kendo Nyasaye ka ng'ato dwaro, ok odwar ni ji mang'eny.
Mungu mtu akitaka haitakiwi watu wengi.
Odwa Nyasaye monyalo dak go.
Mungu ambaye anaweza ishi na wewe.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Odwa Nyasaye modak go.
Nataka Mungu ambaye unaishi naye.
Emomiyo Daudi wacho niya, ni Nyasaye kik ichung' mabor koda.
Ndio maana Daudi anasema, Mungu usisimame mbali na mimi.
Nikech ong'eyo hatari ma ka Nyasaye ochung' ne ng'ato mabor.
Anajua hatari kama Mungu amesimama mbali na mtu,
Ni koro Nyasaye otamore duoko ng'ato.
kwamba Mungu amekataa kujibu mtu.
Wan gi Nyasaye manyalo duoko ng'ato.
Tuko na Mungu ambaye anajibu mtu.
Wacho ni Jehova ni wara e dala molewo.
Anasema Jehova, uliniokoa kwa boma ambayo imechelewa.
Kata ne ok asomo kama, ang'eyo adwa kelo gik maonge.
Hata kama sikusoma hivyo, najua utaleta yale vitu haiko.
Nikech ng'ama nigi yie, ng'ama nigi yie kata obed mach
Manake yule ako na imani. Yule ako na imani hata kama ni moto ambao maadui wamepika.
ma wasigu ochwako mang'eny. Wacho ni adwa wuotho gi Nyasaye.
Nasema nataka kutembea na Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Nikech wach mwawuotheni
Neno ambalo tunatembelea ni neno ambayo inataka kupiga gharama.
en wach madwaro go nengo. Kendo en wach madwaro ng'ato wuotho adimba.
Inataka mtu atembee kamilifu.
Wacho ni awuotho adimba,
Inataka nitembee kamilifu.
apogra kod richo.
Nikuwe mbali na dhambi.
Mondo eka yie mondo otina.
Ndipo imani nifanyie kazi.
Ing'e ni yie ok nyal tiyoni
Imani iweze kukufanyia kazi kama unataka kufanana na dunia.
kidwa ni ichal gi piny. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech wan gi ng'ama dwa nochal gi Nyasaye.
Tuko na mtu anataka kufanana na Mungu,
To odwa no piny bende odwa nochal.
anataka kufanana pia na ulimwengu.
Tidwa ni Nyasaye bende odhi kodi.
Unataka Mungu aende na wewe.
Nyasaye ok nyal dhi kodi.
Mungu hawezi ende na wewe.
Wang'isi niya, wan gi Nyasaye ma ok wit ng'ato.
Wacha nikuambie, tuko na Mungu ambao hatupi mtu.
Ka ng'ato wuotho e rel mar Nyasaye,
Mtu akitembea kwa reli la Mungu
wacho ni acho amanyo yo, amako yo.
anasema Hawakuweka na tashwishi.
Nikech wan gi joma riwo gi kiawa.
Tuko na watu wako na tashwishi, wanatembea bila na mawazo mbili.
Wan gi joma wuotho kod kiawa. Wan gi Nyasaye maratego.
Tuko na Mungu mwenye nguvu,
Ma emomiyo wabiro go ne Nyasaye erokamano.
ndio maana tutamshukuru Mungu
Nikech yie ema dhi gi ng'ato.
kwa sababu imani inaenda na mtu.
Muma wacho niya, ni sama ne jo-Israel owuok e piny Misri,
Biblia linasema wakati Waisraeli walitoka kule Misri, wametoka ili waende na Mungu.
to giwuok mondo gidhi gi Nyasaye. Nyasaye notelonegi gi yo mopogore.
Mungu alikuwatangulia kwa njia tofauti.
Ok ni Kanaan ne bor ahinya.
Si kwamba Kanani ilikuwa mbali, Kanani ilikuwa karibu sana.
Kanaan to ne chiegni achiegni. Kiluwo gi jopiny jo-Filistia tichopo Kanaan.
Pita nao pale Filistia, mnafika Kanani.
To ni Nyasaye ne dwa nenogi.
Mungu aliwataka kuwatazama.
Ni to joma wuotho kode be gin gi yie.
Je, wakitembea naye wako na imani?
Haleluya.
Haleluya!
Joma wuotho kode gi
Wanaotembea na wao hawa, je, wako na imani?
be gin gi yie. To nonenore.
Haijulikana.
Nikech wan gi joma nochando Musa.
Tuko na watu walisumbua Musa.
Wacho ni iwinjo Musa.
Au unasikia Musa, wewe ungetuacha tu kule, tungekula nyama kule, tutumie maadui yetu.
Diwewa mana kocha. Dwachamo kuon gi ring'o mondo watine wasikwa. Yo anyisi niya, wan gi joma nodong' e dog thim.
Awacha nikuambie, tuko na watu walikuwa katika jangwa, walitesa Musa kabisa.
Kendo wan gi joma nochando Musa. Kawuono wan e warruok ka.
Leo tuko katika mwendo wa wokovu.
Ok ni warruok ok ne gineno.
Si kwamba hawakuona wokovu, hata kama ni uponyo waliponywa, hata kama ni kifungo walitolewa.
Kata ka chang to nochang-gi. Kata ka dhier to nogolgi. Kata ka Nyasaye noting'ogi malo.
Mungu aliwainua juu.
To kata kamano, kaka ne gineno Misri,
Lakini hata hivyo, jinsi waliona Misri wakafanya na wana wa Misri, wakarudi kutenda matendo ya Wamisri.
ma gichalo gi yawuot Misri kacha, gidok gitimo timbe maggi. Ma yie mane giwuok go,
Imani ambayo walitoka nayo, hiyo imani iliharibika katika barabara.
yieno nokethore aketha e lela. Kawuono kwano Nyasaye kaka jamakosa.
Leo anahesabu Mungu kama mamakosa,
Ni Nyasaye winjo asetiyoni.
kwamba Mungu nimekutumikia, vitu zangu zimepotea Mungu.
Nyasaye gigola. Haleluya.
Haleluya.
Wan gi joma kwano akwana Nyasaye jamakosa.
Tuko na watu wanahesabu Mungu wa makosa,
Ok ni gik Nyasaye to ok noneno.
si kwamba hakuona Mungu na macho.
Haleluya.
Haleluya.
Kaneno to noneno.
Aliona mamuku ya Mungu.
Kendo wan gi joma nochangi.
Tuko na watu ambao waliponywa wakatolewa katika magonjwa.
Nochang gi midekre. Ma kawuono wuotho ko ok omuony yath.
Leo wanatembea wamechoka kama hawajui ni njia ilikupotelea wapi.
To ere kama yo nolalgo? Nikech wan gi ng'ama yore olal.
Tuko na mtu njia yake imepotea, alitoka vizuri, lakini kuna kitu imeharibu imani.
Yie to nowuok awuoka maber. Mak mana nitie gima oketho yie. Wan gi joma gik manyalo ketho yie.
Tuna vitu ambavyo inaweza haribu imani.
Kawuono wan gi joma wuotho kod luoro.
Tuko na watu wanatembea na uoga sasa.
Haleluya.
Haleluya.
Nitie gima oketho yie.
Kuna kitu imeharibu imani, ndio maana leo haifanyi kazi.
Emomiyo kawuono ok oti. Yie mane in go
Imani ambayo ulikuwa nayo ilipotea ikaenda wapi?
nolal nodhi kanye? Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yie mane iwuok e wi chong
Imani ambayo ulitoka nayo kwa magoti, ambayo ulikuwa unasema inawezekana, leo imeenda wapi?
mane iwacho ni nyalore anyala. Kawuono nodhi kanye? Koso wasigu nodhi momuke?
Maadui walipobomoa hiyo imani.
Wan gi joma omuki yie maggi.
Tuko na watu imani yao imebomolewa.
Haleluya.
Haleluya.
Omuko amuka yie mare.
Kwa imani yao imebomolewa.
Satan bende riek.
Shetani pia ni mwerevu, anaweza bomoa imani yako hata kama tuko na wewe.
Onyalo muko yie mari. Ma kata wan kodi ka, warruok to ok ine.
Wokovu hauoni kamwe.
Adier warruok to ok ine.
Kwa kweli hauoni hiyo wokovu.
Wacho kata ikowo akowa jogo.
Hawa unasindikiza tu wengine.
Iwacho ni watu wakowo akowa jogo.
Sisi tunasindikiza tu wengi.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka tho to jogo biro kowa.
Wengi pengine watatusindikiza.
Haleluya.
Haleluya.
To wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo wacho niya,
Tuko na Mungu ambaye mtu anaweza sema
abiro wuotho gi warruok.
nitatembea na wokovu,
Kendo ok adog kopo joma joricho kode.
sitakopi kama wale wenye dhambi.
Nikech wan gi joma kopo akopa timbegi.
Tuko na watu wanakopi matendo ya wenye dhambi.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ikopo timbegi.
Wanakopi tabia yao.
Ng'e ni pogori gi joka.
Wewe ni tofauti na wale.
Satan ok odich kodgi.
Shetani ana shughuli na wao.
In ema jachien odich kodi.
Wewe ndio shetani akona shughuli na wewe.
Kaka inene iweyo ok ibi kanisani.
Jinsi unakataa kuja kanisani, ana shughuli na wale hawaendi kanisani.
Satan ok odich gi joma ok bi kanisa. In ema jachien odich kodi.
Wewe ndiye kuna shughuli na wewe.
Nikech niting'o badi malo kiluongo warruok.
Manake uliinua mikono yako ukiita wokovu.
In ema jachien odich kodi.
Wewe ndio shetani kuna shughuli na wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech Ji mang'eny piny oseloko.
Watu wengi dunia imewabadilisha.
Osiepe nyalo wacho ni niya, ah, donge ibed abeda ba imadh mana soda.
Marafiki wanaweza kuambia akaa tu kunywe soda kwa baa, we kunywa tu soda, tena nakununulia soda.
Soda to madha madha. Kendo anyiew ni mana soda. Ting'e ni jachien nigi target.
Mjua shetani ako na tagwe, akitaka kukupoteza
Nikech kodwa nolali, okelo ni osiepe ma jopiny.
anakuletea marafiki wa ulimwengu,
Timiyogi kori, imiyogi pachi.
unawapatia mawazo yako, wanajua.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mi wach niya, ing'e ni ng'ama owa warruok onge.
Na useme mejua wokovu hakuna.
Haleluya.
Haleluya.
Ji mang'eny o Satan.
Watu wengi wameacha shetani akitaka kukuwekea mipango anakupeleka mbali kwanza, anakuweka mbali na Mungu kwanza.
Jachien kadwa keto ni target, okwongo goli mabor. Ogoli mabor gi Nyasaye. Kosegoli mabor gi Nyasaye, kama koro ok inyal winjo wach.
Akisha kutoa mbali na Mungu, sasa huwezi sikia neno.
To mondo ibed gadiera, to omanyo gima dotimni.
Ili ukuwe na uhakika, anakutafutia kile cha kutendea, anakutoa mbali na Mungu, anakupeleka mbali na mkutano, anakupeleka mbali na kanisa,
Nikech ogoli mabor gi Nyasaye. Ogoli mabor gi chokruok. Ogoli mabor gi kanisa. Ogoli mabor gi tiyo ne Nyasaye.
anakupeleka mbali na kutumikia Mungu.
Kosegoli mabor gi chokruok mar kor wich,
Akisha kutoa kupeleka mbali na mikutano ya katikati ya wiki, anakuambia sikia, hii ni karibu sana, hii nitatoa kwa hili neno, manake najua mahali amefika.
to owacho niya, iwinjo, ma to rumbe yot ahinya. Mabiro gole wachni. Nikech ang'e kama ogike. Nikech en jachien kadwa yudi, ok ni pok nogo target.
Shetani akitaka kukuandama anakuwekea mipango kivipi.
Kata ng'ama lal kawuono, ok ni jachien nomiyo olal kawuono.
Yule anapotea leo, shetani akufanya potee leo, alimpekea mpango.
Nochorne mpango. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nochorne.
Alipangiwa mpango.
Nyise ni ma adwa chako lale mos mos.
Anasema hii, nataka kuanza kumpoteza pole pole, nataka kumweka mtu wa kukasirika ambayo hataki ukweli,
Kendo adwa kete ng'ama iye wang'. Mok dwar adiera. Ok adwa gima adwa timo.
lakini nataka kumfanyia,
Adwa mondo kik bed ng'ama ikwero.
nataka awe mtu ambaye akatazwi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech mano e gima otimo mondo mi oyudugo.
Ndio maana hii ndio anafanya ili akupate.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Omuko yie
Anabomoa imani,
to oyudo kaka chunyi donjo.
anakupata nafasi kwa moyo wako.
Koseyudi kamano,
Akisha kupata hivyo,
kata ka ne en jachien ma achiel manogolo,
hata kama ni pepo moja iliyotoka, sasa wanarudi saba.
koro giduogo abiriyo. Giwacho ni odwa cha
Anasema ile nyumba yetu, hebu turudi kule, hapana imebaki wazi, mahali tulikuwa tunaishi, pale ambapo tulikuwa tunaishi imefagiliwa vizuri, lakini hakuna mlinzi pale.
wadog uru, kacha odong' nono. Ni kacha kama nwadake cha. Owacho ni kacha mineno cha, kacha oywe maber, to mak mana jarit onge. Haleluya!
Haleluya,
Jarit onge.
hakuna mlinzi pale.
En jachien nitie.
Shetani yuko, anakuja naishi hapo, anajua kitu, anapata kitu kuharibu, anakaribu imani yako.
Obiro to odak kanyo. Nikech oyudo gimikethogo. Oketho yieni. Iyudo ka ng'ama nowar kawuono chalo japiny.
Unapata yule aliyeokoka leo anakaa wa dunia, kumtenganisha na ulimwengu.
Poge gi japiny go. Oyie mondo ong'adne rieko
Amekubali akatiwe kauli na watu wa ulimwengu.
gi joma jopiny ka. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Iloke yot ahinya.
Kumbadilisha ni rahisi sana.
Ing'eni ni midwa ni lokgi.
Wewe unataka kuwabadilisha na wewe tayari umekubadilisha na matendo wanayotenda.
To in kendo giseloki. Kod timbe ma gitimo. Haleluya!
Haleluya.
Ng'ama nwayudo ok obi lokore.
Yule ambaye tulimpokea habadiliki.
Nikech Nyasaye dwaro ng'ama ochung' e gap kende.
Mungu anataka yule ambaye amesimama kwa pengo.
Owacho ni kata ka ji owilo,
Hata kama watu wengine wamewacha, mimi sitawacha niliyopokea.
an ok abi wil mana ayudo ni. Mana ayudo ni adwa dhi go mabor.
Kile nilipokea nataka kwenda nayo mbali, hata kama sina chochote sasa.
Kata ka gi aonge gi gik moko sani, to chieng' moro napar ni Nyasaye weche moko.
Siku moja nitakumbusha Mungu maneno mengine.
Nyasaye par kaka nwatiyoni.
Mungu, kumbuka jinsi tulikutumikia.
Nyasaye dwaro ng'ama ochung' atir.
Mungu anataka yule ambaye anasimama imara, ambayo haangalii nyuma, haangalii kule ametoka, anatazama kule anaenda.
Ok ong'i chien. Kendo ok ong'i kama oaye. Odwa nong'i kama ng'ano dhiye. Mae emomiyo wabiro lamo Nyasaye.
Ndio maana tunaenda kuomba Mungu.
Par ane Daniel.
Kama Danieli, imani ambayo walikuwa nayo ilifanya simba hakumla.
Yie mane gin go nomiyo sibuor ok ochamogi. Kendo Muma wacho niya, chieng'no ruoth nopenjo ni pok waneno Nyasaye machalo Nyasach Daniel.
Biblia linasema hiyo siku mfalme alijiuliza, tujaona Mungu kama Mungu wa Danieli,
Nyasaye manyalo tamo sibuor
Sema sisi